Uharibifu mkubwa huu uliofanyika katika jiji la Kinshasa pale DRC Congo ni uharibifu ambao umesababisha hasara kubwa sana, umesababisha maafa makubwa sana. Kama unavyoona, haya ni magari ya kifahari ambayo ni ya waheshimiwa mabalozi mbalimbali. Unaona yanachomwa moto, lakini pia majumba na vitu mbalimbali vinachomwa moto. Wengine wanaingia kwenye maofisi ya mabalozi wanapora mali na vitu kadha wa kadha vimeripotiwa kuungua. Sasa haya yanatokana na watu wachache wapenda ambao wana tamaa, na madaraka, ambao wanataka kupata zaidi ya wenzao. Unaona watu hawa wameingia hapa na kufanya uharibifu huu, si kwa sababu wanataka kufanya uharibifu ama wanataka kuleta fujo tu, ni kwa sababu wanadai haki yao, ni kwa sababu wanadai haki yao. So kama unavyoona ni uharibifu ambao umesababisha hasara ya mamilioni mengi sana ya dola. Mamilioni mengi sana ya dola, kwa sababu ni balozi nyingi sana ziliweza kuchomwa pale, isipokuwa balozi ya Tanzania peke yake, maybe na balozi zingine ambazo wao hawazishukii, yani kwamba hawana wasiwasi na hizo balozi, lakini balozi ya Ujerumani, Ufaransa, Kenya na balozi zingine zote, Uganda, balozi zote mpaka ya Rwanda pia ziliweza kuchoma moto, So hii ni hasara kubwa sana sana sana. Shuhudia kitu kinachofanyika hapa. Watu wanang'oa milango, watu wanafanya vitu vya ajabu, na hii ni hasira ambayo mwanadamu anakuwa ameilimbikiza kwa muda mrefu sana. Ni hasira ambayo mwanadamu ameishi nayo kwa muda mrefu sana. So wakati anafanyika haya, ni ile hali ambayo anataka hasira itoke na anataka kile ambacho kiko moyoni kitoke, na hicho ndo kinachosababisha mpaka mambo kama haya kutokea. Unajua wananchi huwa wanaongea, sometimes wanaongea na wanakuwa na uvumilivu mkubwa sana kwa viongozi wao. Wanakuwa na uvumilivu sana, lakini inapofika wakati wa kufanya maamuzi ndipo utakapojua kwamba nguvu inakuaga kwa wananchi. Wananchi ndio waga wanakuaga na power. Wananchi ndio huwa wanakuwa na power. So hayo yote yametokea ni kwa sababu ya M23 kuendeleza mashambulizi kule Goma na DRC Congo. Sasa wanaona hakuna msaada wowote ambao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapatiwa na mataifa ambayo ni ya wazungu na mataifa mengine ambayo yamewazunguka, ambao wanaenda kule kwa nia ya kuwasaidia, lakini kumbe si kwa nia nzuri ya kuwasaidia. Wanaenda kule lakini ni kwa mission. So wakakasirika, wakaona hapana, kama vipi mnaweza kuondoka, kama vipi hatuwataki. Sasa hebu angalia magari ya kifahari kama hayo, angalia magari ya kifahari kama hayo. Ni uharibifu mkubwa sana, ni uharibifu mkubwa sana. So nimetaka tu nikuonyeshe hivi ndio ujue kwamba ndio ujue kile ambacho kilikuwa kimefanyika wiki moja iliyopita ama siku chache zilizopita pale katika jiji la Kinshasa pale DRC Congo. Kwa kweli ni uharibifu mkubwa sana umefanyika.
Ande misire bwoko bwayo.
Kino cyapfubye rero.
Yapfubye byarangiye shamani.
Bari kubita babizimiriza hejuru. Do no bro. Wita ifunga gutya.
Ubu bwuma bundi nibwo bukwica amabere.
Imbere.
Uyobeye ko hano bagicaginga bagicometse ku ya boro bagahita bakira.
Ayikubita gutya yari yayinjirije
Kandi nizo bari gukoresha abakongomani cyane.
Buka nyonso! Buka nyonso!
Ya France ile inawaka moto ambassade. Ambassade ile, ambassade inawaka, inawaka ya banduku yetu ya Goma Bukavu, hatutanuacha banduku yetu. Tuko na mweye si Baswahili, tuko hapa Bakinwa, Bangala, Baluba, Bakongo, Bamongo, biso nyoto tozaka bana Kongo. Ambassade yango oyo, ambassade ya France yango wana totumbi, toboyi ba Français na Congo.
Bamona yango mpena boye. Ah, petit wana apanzai mabe.
Apanzani.
Abetaki sikoyo lokolo codi sikoyo na vitre wana. Eh, onde mosapi pene ekatani ye pena. Eh.
Les jeunes sont en train de monter là-bas. Donc, moto pena. Oui, c'est le bâtiment de l'ambassade, l'ambassade du Rwanda. Et le propriétaire du bâtiment, c'est Ruberwa. C'est lui le propriétaire du bâtiment. Donc, les jeunes ont mis feu là-bas. Ils ont brûlé. Ah, Indi Pena. Oui.